Bishop Augustine Rugut of Just Gospel Power Ministries, based in Narok. This morning, I want to say three things. One, as Kenyans, I think we have lost values. First, we need to learn to honor people. The Bible says to not curse the ruler of your people. Many people nowadays are cursing leaders. We are cursing the president. We are cursing everybody, either verbally or on social media. It's an unfortunate case. Number two, we mourn with the family of Ojwang. It's so painful to lose the only child in the hands of people whom we trust to be disciplined forces. In this country, where are we heading to? We have lost values. The people we trust to guard us are the same people killing us. Kenyans are so bitter, so frustrated, so hopeless. Where are we heading to in this nation? There must be a turnaround. Something must be done to restore hope, to restore confidence in the masses. And I believe this country, we need to change our values. Corruption is rampant. Corruption is everywhere. It's like as a country, we are worshiping money. It's like we have lost the values. Your Excellency, I want to tell the president today, when you are electing this government, we were believing God is going to be a government of righteousness and justice. But today, the country is disillusioned. We are wondering what happened. I challenge the leaders of this country. Can you stand and make a stand? If today, Your Excellency the President, you say today there's no corruption, it's starting from the top, I know this nation will prosper. The people are disillusioned. They are wondering what's happening. You find young people, you find everybody, they are disillusioned. They look hopeless. We need to give hope to the nation. The last point I want to say today, the people in opposition, we are dividing this country on tribal line. It's unfortunate when we talk about my own tribe, my own so-and-so, my own cousin, my own what. Where are the others going to? We are one nation. I challenge the leaders in this country, either opposition, either in the government, we are all leading the people of this country. We should not talk about tribal factors. When one person is bad, the whole tribe is not bad. When one person has done wrong, we don't see that tribe, we see the individual and handle the person as a person. But when we talk and generalize a tribe, then we are losing direction. And my question is, where are we guiding our young people? Where are we directing the young generation? We need to rethink as a country that we are losing our values. It is our prayer, it's my prayer, that we may see things differently and we come back to the drawing board. We want to be united as a country. We need a country where the fear of God is seen everywhere. Those who are serving in the either county, either national government, let us serve with the fear of God. You cannot actually pay evil with evil. Even if today those policemen resigned or they are jailed, it is still painful that a son, the only child of Ojwang, has passed on. I believe, of course, when the DIG has stepped aside, it is actually kind of giving hope to the family of Odhiambo, that the government, I mean Ojwang, that the government is serious in what they are doing. That all those who are connected with the issue of Albert is being handled nicely.
Kwa majina yangu naitwa Bishop Paul Njenga Mbugua. Kama vile mambo yanavyoendelea kupitia yale mambo yanaendelea siku baada ya siku, Na katika Kenya yetu sisi kile kitu tunaweza omba, nikiwa mimi nikiwa kuhani wa Mungu, ni amani katika nchi yetu, na tunaombea amani kabisa kabisa kwa viongozi, kwa wadogo na hata kwa wakubwa. Tunaomba amani na furaha kwa watu wote. Kitu kingine ambacho ningesema kama vile mkubwa wetu aliweza kujiondoa katika uongozini, tunaomba tu isiwe tu ni kujiondoa ili tufunike ama tufunike wananchi macho. Iwe amejiondoa, na kama kuna makosa aliyoyafanya kupitia kifo cha Ojwang, tunaomba tu kama vile yeyote, maana hakuna aliye juu ya sheria, wachukuliwe hatua na wachukuliwe sheria ili waweze kila mmoja ama wananchi wote wetu waweze kuona kana kwamba hili jambo linachukuliwa hatua kwa kila mmoja na kwa kila aliyehusika na hili jambo, maana ni jambo ambalo halijafurahisha watu hata kidogo, kwa sababu kama mtu anaweza shikwa na akufie mikononi ya wale watu sisi tunayeamini ili waweze kutulinda ama waweze kutusimamia. Sasa tunajiuliza sisi tukiwa sisi tuko wapi? Mwananchi wa chini ako wapi? Kama wale ambaye tunaamini wao ndiye ambaye mambo inapatikana wakiwa mikononi mwao. So mimi ningeomba serikali yetu ya Kenya, kwa sababu ni serikali ambayo iko na nguvu na uwezo ya kujua mhalifu yoyote yule. Kama vile najua ya kwamba kuna watu wazuri katika serikali yetu, maana si wote wabaya, si wote wabaya, hapana. Kuna wengine wazuri, kuna wengine ambaye si wabaya na wanasimamisha nchi yao kama nchi yao. Lakini wengine kama vile kunakuwa na wahalifu kila mahali. Hivyo ndivyo tu katika sekta za serikali yetu kuna wahalifu. So ninaomba serikali yetu waweze kuchunguza wahalifu wote ili waweze kuchukuliwa hatua. Na kitu kingine ambacho ningekiomba siku ya leo ni kuwa katika nchi yetu sisi tukiwa wote, naomba tuweze kuheshimiana wote, kwa mdogo kwa mkubwa, na kutusiana kwa media sio suluhisho ya yale mambo ambaye hakuna kitu tunaweza suluhisha, kwa sababu sisi tukisoma maandiko ya Mungu inasema ya kwamba tuheshimu viongozi, nao wa viongozi waheshimu wadogo. Kwa hivyo tunaomba heshima ikiingia kwa kila mahali, mambo yote inakuwa sawa. Kwa hivyo serikali yetu ama wakubwa wetu watakuwa wakiongelesha watu wanasikia, naye wadogo wanaongea, wakubwa wetu wanasikia. Lakini unakuta kila mtu anajifutia pande yake, unakuta huyu anafuta pande hii, mwingine anafuta pande hii. So watu wanakuwa kama sasa hawaheshimiani, wadogo hawaheshimu wakubwa na wakubwa hawaheshimu wadogo. So inakuwa ni mfurutano pande zote. Lakini kile sisi tunaomba tukiwa wachungaji, tunaomba nchi yetu na vijana wetu wote na wengine wote tuweze kuheshimiana wote, na Mungu wetu ataweza kutubariki.